Najua unamfahamu Thobias Kifaru Ligalambwike, msemaji wa vilabu mkongwe kuliko wasemaji wote katika ligi ya Tanzania, na leo tunataka aseme kitu kutokana na timu yake kuingia fainali. Thobias Kifaru, mmeingia fainali, una nini la kuambia mashabiki wa Mtibwa na hata vijana ambao wanachipukia katika fani ya usemaji ukiwa wewe mkongwe zaidi yao?
Kwanza tumefurahi na matokeo ambayo tumeyapata katika mchezo ambao umemalizika. Ulikuwa mchezo mgumu wenye ushindani mkubwa, na kama unavyoona mashabiki wengi wa stendi wamemiminika kwa wingi ndani ya dimba hili la Kambarage, na tumeweza kuonyesha uwezo wetu tukiwatumia wachezaji bora wa kongwe Henry Joseph Shindika, Shaban Musa Nditi, wachezaji wa kongwe kweli kweli Tanzania. Shaban Musa Nditi mmoja wa wachezaji ambaye tunaweza kusema na historia pekee katika soka ya Tanzania toka mwaka 2000 tukimsajili kutoka Singida, amedumu kwa takriban miaka 18. Ukiangalia Henry Joseph Shindika, yuko Dickson Daudi, ni wakongwe hawa, lakini wameweza kuwadhibiti vema na kumiliki sehemu ya kiungo kuweza kuwabana Stand United wasionyeshe kandanda yao, na tukaweza kushambulia, hatimaye tukaweza kuibuka na ushindi wa goli 2. Ni ushindi mnono, ushindi mzuri sana kwetu. Nadhani ni faraja kweli kweli kwa wakatamiwa kule Mtibwa kwenye mashamba ya miwa, baada ya leo hii kuwazilishia watu wa hapa Shinyanga kwamba Mtibwa pamoja na kutoka kijijini, sisi tunaishi kijijini kweli kweli, kilomita 100 kutoka mji kasoro bahari, lakini tunatawala tawala katika soka ya Tanzania. Tumekuwa tukifanya vema na Watanzania watakubaliana nami. Nimekuwa msemaji bora, msemaji ambaye najivunia kwamba hata serikali sasa imebariki kuwa na wasemaji wa serikali, wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, lakini chanzo chake msemaji wa kwanza kabisa Tanzania Thobias Kilian Kifaru Ligalambwike. Kwa hiyo najivunia na bado nitahakikisha Mtibwa inachukua ubingwa huu wa kombe la FA, tuweze kuwakilisha nchi kwenye michuano mikubwa ya kimataifa.
Thobias Kifaru anataka Mtibwa ichukue ubingwa na iwakilishe nchi katika mashindano ya kimataifa, lakini adhabu bado iko pale na itabidi wasubiri kidogo.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.